Kigogo wa mbio fupi nchini, barani Afrika, duniani, Ferdinand Omanyala amefungua chuo cha mafunzo cha riadha katika shule ya upili ya St. Joseph Kitale, huku akisema kwamba dhamira ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba amepalilia talanta chipuka haswa za riadha. Tumsikize.
Kwa hivyo hii Jobo ama St. Joseph's Boys itakuwa ngome ya riadha, na nina furaha sana ya kwamba Africa fastest man ambaye ni kijana wetu Omanyala, ambaye pia ni ambassador katika mambo ya riadha ya nchi hii, alikubali kuja hapa so that we can launch St. Joseph's Boys Athletics Academy. Na huu ni mwanzo tu, basi kesho tutakuwa tunashirikiana naye na wengine na tuwape vijana fursa kuweza kujiendeleza. Ya, nchi hii inategemea sana spoti na most importantly unaona pia riadha inachangia sana.
Previously we just never had someone to look up to, but sasa hii they have someone to look up to, so that's a big step towards everything. So it's all in the mind. So mtoi kaa huyu akikuwa nurtured vizuri hapo, the perfect facility, not facilities, the facilities are there. I always say use what you have to get what you want. Ningejieka kwa hiyo situation ya Kenya hakuna kitu, singekuwa pale nimefika. So for them it's just to use what we've used to get to where we are. The most important thing ni ati wasi give up.
Kwingineko, bondia Fatuma Zarika atasaka kutetea mkanda wake wa WBF uzani wa unyoya wa super.